Kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walitumainio jina lake. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo tena, e Bwana. Asante kwa sababu Yesu upo katikati yetu. Asante kwa kuwa nguvu zako zinatembea. Yesu wa Nazareti, mimi nipungue e Bwana, bali wewe uzidi kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi ya uhai asema amina. Yesu Kristo alikuja duniani. Maandiko yanasema hata walio wake hawakumpokea. Najua hata ukooni wapo walio wake, lakini hawakumpokea Yesu. Hii ni fursa adimu ambayo inakuja jioni ya leo, ili wale ambao walibaki hawajampokea Yesu wampokee. Haleluya! Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Kila mahali anapohubiriwa lazima kitu kitokee. Biblia inasema ya kwamba alizaliwa kwa namna ya ajabu, akaishi kwa namna ya ajabu, akatembea duniani kwa namna ya ajabu, akafa kwa namna ya ajabu, akafufuka kwa namna ya ajabu. Haleluya! Mpigie Bwana makofi kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kila kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 5, anasema yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu kule juu, lakini akaona kule kuwa Mungu kule juu sio kitu cha kushikamana nacho, akashuka duniani. Alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, Biblia inasema akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Haleluya! Yeye ndiye aliyefanya miujiza mingi kuliko wanadamu wote. Najua mtu wa ukoni unayo dini, najua unayo dini, wala sio shida, lakini Biblia inasema katika Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23 inasema saa inakuja, Bwana anawatafuta waabuduo na wanaoabudu katika roho na kweli. Haleluya! Mungu wa mbinguni atafute wanaomwabudu. Naomba unisikilize jioni ya leo, wanaomwabudu wako mamilioni kwa mamilioni, wala Mungu hawatafuti hao. Nataka nikwambie hata wadudu wanaabudu, hata wanyama wanaabudu. Ndio maana unaona wakati wa mvua wanyama wanarukaruka katika mbuga na kushangilia na ndege. Biblia inasema yeye anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Chapa makofi kwa Yesu. Haleluya. Hatafuti watu wanaomwabudu. Nataka nikwambie dini ya namna yoyote iliyopo hapa duniani, iwe ya Kikristo, iwe ya Kibuda, iwe ya Kihindu, haiwezi kumsaidia mwanadamu. Mwanadamu alipoanguka katika bustani ya Edeni, nataka nikwambie mtu wa ukoni alihitaji mtu mmoja tu ambaye aje awe ukombozi. Mungu akamtoa Yesu Kristo ili kila atakayemwamini apate uzima wa milele na ondoleo la dhambi. Haleluya! Mkubali Yesu jioni ya leo. Mkubali Yesu ndugu yangu. Mkimbilie Yesu jioni ya leo. Wala sio hasara kumkimbilia Yesu. Yeye anao uzima. Yeye anatembea na uzima mkononi mwake. Wako watu wengi wanazungumza, anasema nisije nikafa maskini, nitafute sana fedha. Ni sawa kutafuta fedha. Anasema nisije nikafa maskini. Sikiliza ndugu yangu, kufa maskini, Biblia inasema katika Zaburi ya 90, yani mwanadamu angeishi kwa namna gani? Lakini Biblia inasema katika Zaburi ya 90 ya kuwa siku za mwanadamu akiwa na nguvu ni miaka 70 au 80, lakini baada ya hiyo atasema sina furaha na kitu chochote. Haleluya! Nikuulize mtu wa ukoni, ni kweli kutafuta fedha ili ufe tajiri ni kitu cha maana sana, lakini nikuulize, matajiri uliokuwa unawajua wote ambao wamekufa wametangulia, unieleze ni tajiri gani alikufa akazikwa na nyumba moja tu? Alikuwa na nyumba 10 wakamzika na moja kaburini. Alikuwa na akaunti 100 benki, wakamzika wakamwekea na akaunti zake za benki 3. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Ayubu sura ya 1 inasema ya kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu nali uchi, nitarudi nali uchi. Haleluya! Wanadamu wote wanakufa maskini, wala hakuna anayekufa na chochote. Hebu mkimbilie Yesu, acha kujilisha upepo. Yeye Yesu ni ngome, mwamba na uzima. Yeye ni nguvu ya ajabu, yeye ni uwezo wa ajabu. Mungu amemdhihirisha huyo ili awe alama ya kupatanisha wanadamu na nafsi yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ile ya 9 mstari ule wa 10, Biblia inasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Chapa makofi kwa Bwana. Kuna watu ambao kumkiri Yesu ni chukizo mioyoni mwao, hata kulitaja jina lake, lakini nataka utambue jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo, Biblia inasema wala hakuna uokovu kwa mwingine yeyote, wala hakuna uokovu kwa mwingine yeyote ila kwa yeye huyo Yesu Kristo. Haleluya! Kimbilia Yesu jioni ya leo. Wacha kuhangaika, wacha kutabika. Yesu mwenyewe anazungumza katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema yeye ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni bila kupitia njia ya Yesu. Wewe unahangaika na njia nyingi, unasema ziko njia nyingi, wacha ona njia nyingine na mimi napita nyingine. Maandiko yanasema yeye ndimi njia ya kweli na uzima, wala hakuna mtu atakayeingia mbinguni, wala hakuna njia nyingine. Njia ni Yesu Bwana. Wacha kuhangaika, wacha kuteseka, wacha kutabika. Yesu ni kimbilio na uzima. Haleluya! Kimbilia kwa Yesu. Acha kuhangaika na nadharia za dini, ndugu yangu. Dini ilishashindwa kabisa. Ndio maana Yesu akaja duniani. Watu wanahangaika na dini. Nataka nikwambie mtu wa ukooni jioni ya leo, hata majambazi wana dini, hata makahaba yana dini, hata malaya wanaofanya uzinifu wana dini, wengine wana dini kubwa, zingine za kulisi kwa wazazi wao. Nataka nikwambie dini haitamsaidia yoyote. Mkimbilie Mwokozi Yesu akusaidie, Yesu akubadilishe, Yesu afanye kitu kipya katika maisha yako. Haleluya! Yeye ni mponyaji wa magonjwa yote. Nakwambia Yesu ni mponyaji. Hakuna mwanadamu ambaye kuzaliwa kwake alikuja malaika akatangaza. Tafuta vitabu vyote kama unavyo, haipo. Malaika alikuja akatangaza, ukinionyesha kwamba yuko mwanadamu mwingine ambaye malaika alitumwa akaja duniani akatangaza habari za kuzaliwa kwake, ataishije, atakaaje, atakufaje, atazaliwaje, na acha uokovu wao. Ukiniambia, ukinionyesha huyo mtu ni Yesu peke yake. Ndio malaika Gabrieli alitumwa, maandiko nasema katika kitabu cha Injili ya Luka mwezi wa 6, akaangaza akaona ni wapi, akamwona mwanamke mmoja Bikira Mariamu aliyekuwa amejitunza, binti aliyekuwa anamcha Bwana, akakimbilia akamwambia, salamu, umepata neema, Bwana amekupa neema, atakuijilia juu Roho Mtakatifu. Haleluya, amen. Huyu dada akashangaa akasema, salamu hii ni ya namna gani? Mimi ni bikira wala simjui mume katika maisha yangu. Malaika akamwambia, sikiliza Mariamu, maana umepata neema, Roho Mtakatifu atakujia juu, kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, atakuwa mwana aliye juu, yeye atakuwa mwanadamu, lakini ni Mungu, ndani yake kuna uwezo wa kimungu, atawaokoa wanadamu na dhambi zao. Haleluya! Wacha kuteseka ndugu yangu ukoni. Mkutano umeletewa bure kama huu, alafu unasimama mbali kama kule. Hii ni ajabu. Unajua shetani wakati mwingine ni wahovyo sana. Haleluya. Shetani ni wahovyo.
Kwa kweli.
Yaani unaletewa kitu kama hiki, badala ya kukimbia uwe namba moja hapa, na watu wametoka mjini wamechoma mafuta yao, wana huruma. Yesu amewapa huruma hizo. Yesu amewagawia, amewapa kitu special ya kwamba wako watu ukoni wanateseka na magonjwa, wanateseka na tabu, wanateseka na maroho ya kipepo. Watu wameingia mahali hapa. Wacha kuteseka na majini ndugu yangu. Majini yatakusumbua. Yalete hapa. Yupo kiboko ya majini Yesu. Yesu yupo anayepindua meza kibabe. Hata kama jini limeshindikana, lilete hapa.
Ya leo uone ninachokihubiri kama kina kazi au hakina kazi. Nakwambia Yesu Kristo ni wa ajabu. Ninaposema habari zake najisikia raha moyoni mwangu, maana namtangaza aliyeshinda, namtangaza mtu aliyeshinda kifo na mauti. Yeye yuko hai. Maandiko yanasema mauti ilishindwa, ilishindwa kumzuia mauti, ilishindwa kumzuia mauti, akafufuka kaburini. Haleluya!
Amen.
Amen. Ndugu yangu, mimi ningekuwa mimi ndio mtu wa ukooni uleta habari kama hizi, I say ningechangamka kuliko kawaida. Lakini nashangaa Biblia inasema walio wake ni watu wa ukooni, ndio walio wake, hawakumpokea. Ndio maana tumeleta habari hizi, maana tunajua wako watu wake ukooni, ili wampokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wawe salama, ili wawe washinde. Umejenga nyumba nzuri, unashindwa kulala, unarogwa rogwa usiku, vichawi vinakumwagia mwagia mchanga, unarizika, unaamka unaenda kufungiwa hirizi. Sikiliza ndugu yangu, hirizi sio dili. Kimbilia kwa Yesu mchana kweupe, upate dawa ya kweli, upate tiba ya kweli, upate uganga wa kweli. Acha kutapeliwa ndugu yangu. Yesu ni kiboko, Yesu ni kimbilio, Yesu ni msaada, Yesu ni ngao, Yesu ni uzima. Acha kutaabika na magonjwa, Yesu Kristo anaweza. Haleluya,
Amen. Yes.
amina.
Amina.
Unatabika na nini ndugu yangu? Kwa nini uteseke? Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Ndugu ukooni, Yesu yupo. Wacha kuhangaika na kuteseka. Yesu alidhihirishwa, maandiko yanasema, ili azivunje kazi za ibilisi. Najua ziko kazi za ibilisi ukoni, yako majini ukoni, yako mapepo ukoni, wako wanga na wachawi ukoni. Yesu atamaliza kazi kama utakubali jioni ya leo, unakwenda kupokea. Sema amina. Hey! Haleluya! Yesu ni kiboko Bwana. Yesu ni nguvu. Yesu ni mwamba. Hakuna mwamba mwingine ulio imara kama Yesu. Unapojificha nyuma ya mwamba huo, nisikilize mtu wa ukoni, uko salama, uko salama. Tena utatamba mbele ya dunia hii, utatembea kifua mbele, maana unaye Mwokozi Yesu ambaye alishinda kifo na mauti.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda. Hatuna mashaka kumhubiri, wala hatuna wasiwasi.
Kwa kweli.
Hata ukitutafuta saa ngapi tuulize, tutakueleza habari zake, hazina mashaka.
Kwa kweli.
Wapo wana science wamepita, wana falsafa, watu maarufu, maprofesa wamesoma, lakini neno la Yesu ni uzima. Wameshindwa kubadilisha, wamebadilisha teknolojia. Nisikilize nikwambie, mtu wa ukoni, Yesu wetu habadilishwi na teknolojia. Maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mchapie Bwana makofi, haleluya!
Amen.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes. Yes.
Ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu. Acha kupoteza wakati, acha kutabika, acha kuteseka. Kuku zako zitaliwa na waganga, utachanjwa kitambi kitakuwa cheusi pili mpaka ushangae na machale. Lakini ukimkimbilia Yesu, hakuna chale utakayochanjwa. Utatembea kifua mbele, kuku zako utakula mwenyewe upate afya na watoto wako wapate afya. Haleluya!
Amen. Amen.
Yesu ni kiboko, Yesu ni weza, Yesu ni nguvu.
Sema mtu.
Biblia inasema kila ulimi utakiri, kila ulimi utakiri, uwe wa mdudu, uwe wa ng'ombe, uwe wa mnyama, uwe wa mwanadamu, uwe wa mtu ana dini au hana dini.
Utakiri. Utakiri.
Biblia inasema kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwake Yesu. Hebu ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu kuliko kuja kukiri wakati ujitambue. Kuna watu watakiri na watakwenda jehanamu kwa sababu hawashindwa kulipokea neno lake. Nakwambia watu wengi wanasema nife nipumzike.
Amen.
Nani kakudanganya? Nani kakudanganya kwamba ukifa unapumzika? Unapumzikaje?
Yesu yuko huko, mkuu wa uzima. Utafika pale atakuuliza, come on, unaitwa nani? Pale kwenye njia panda. Mimi fulani bin fulani. Kitabu kinafunguliwa ndugu yangu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 na mstari wa 11 na kuendelea, kitabu kinafunguliwa, unaangaliwa jina lako, hata lingekuwa la dini gani, unatazamwa pale, linakutwa limo. Ndugu yangu, utajuta. Yaani utasema hivi, ningelijua mapema, ningelijua. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Marko, Biblia inasema alikuwa anakula na kusaza, ni tajiri, akivaa nguo za rangi ya zambarau, yuko huko. Yule mtu akafa na Lazaro pia akafa, alikuwa maskini. Nisikilize na kwenda kumaliza. Anatamani atakula makombo yaliyodondoka mezani kwa yule tajiri. Biblia inasema tajiri akafa na Lazaro akafa, wote wakazikwa kaburini. Waombolezaji wakaomboleza, wakamaliza msiba kama kawaida yao, wakasambaratika, wakagawana vya kugawana, vilivyobaki wakaiachia familia, vilivyobaki vya hovyo hovyo wakaenda kula maisha mbele. Biblia inasema ya kwamba yule tajiri akiwa kule kuzimu, akiwa anaumizwa, akiwa yuko mahali pabaya, akainua macho yake akamwona Ibrahimu na Lazaro wakiwa wanaburudika, wanakula na kunywa, wako mahali pazuri, wanashangilia, wanaselebrate, wanashangilia matunda yao ya duniani ambayo waliyafanya. Maandiko yanasema akamwambia, Baba Ibrahimu, tuma Lazaro achome vidole, ncha za vidole vyake kwenye maji aje aburudishe ulimi wangu, ninaumizwa. Akamwambia, mema yako ni duniani, na Lazaro aliweka akiba kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Alimjua Yesu na akamkubali Yesu, jina lake lipo limeandikwa. Akamwambia, alipoona msaada wa kuchovya vidole kwenye maji akaburudisha moyo wake. Moto wa jehanamu ninaozungumza, sizungumzii moto unaopikia ugali na kuni au na jiko na gesi. Nazungumzia moto unaowaka, yaani ukiuona unavyowaka sijui itakuwaje, utashangaa hata we mwenyewe. Yaani ni moto ambao hujawahi kuona. Watu wakiambiwa kuna moto wanafikiri ni moto wa kawaida ambao wanaweza kausogelea karibu. Biblia inasema ni moto kama wa jua. Jua liko maili 93 milioni kutoka duniani, lakini likisogea hatua 5 tu nchi inakuwa majivu mpaka mchanga. Haleluya! Biblia inasema akamwona Lazaro. Alipoona msaada umeshindikana, msaada wa kumwambia Lazaro ampe maji achove vidole vyake kwenye ncha za maji, akamwambia, Baba Ibrahimu, nisikilize, ninao ndugu watano nimewaacha duniani, ninaomba ukawaeleze waje watubu, wamkubali Yesu ili wasije wakafika mahali hapa ni pabaya mno. Ibrahimu akamwambia, yuko Musa, yuko Musa na wengine, kwa maana mengine ni kama hata saa yuko mchungaji Magesa ukoni anahubiri, wasipomsikiliza huyo mahali hapo patakuhusu. Haleluya! Yaani ni kwamba usiponisikiliza huo moto utakuhusu. Haleluya! Akaishiwa matumaini yule tajiri, aliishiwa matumaini, matumaini yake yakakwama. Nisikilize ndugu yangu, Yesu ni Mwokozi. Yeye alikuja kuokoa wanadamu wote. Biblia inasema wote wanaokubali kumpokea anawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hebu kimbilia mahali hapa, tunakwenda kuomba, tunakwenda kumuita Yesu, tunakwenda kudhihirisha mamlaka yake na nguvu zake ambazo ameziweka kwa wale aliowapenda, wale alioachia nuru ya uzima kwao. Biblia inasema yeye mwenyewe alikuwa ni nuru na alikuwa nuru ya watu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana hiyo sura ya kwanza mstari ule wa 3 na wa 4 ya kwamba yeye alikuwa ni nuru. Yohana alikuja kuishuhudia hiyo nuru ili watu wapate kuitambua. Haleluya, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio Injili. Hebu ipokee kama ilivyo, ipokee kama ilivyo. Haleluya. Naomba watu wote msogee, sogeni karibu, sogeni karibu, sogea karibu. Hata wewe uliyeko kule kwenye basi, sogea, sogea karibu, sogea karibu. Tunakwenda kumtangaza huyo niliyemtangaza, kumdhihirisha. Yeye anadhihirika kwa ishara na maajabu.